Peoples! No hate, no fear. No fear, no hate. Ndugu zangu wa Kibamba, asanteni sana kwa ukaribisho. Ni mara ya kwanza kuingia ofisi hii na kukutana na nyinyi nikiwa kama katibu mkuu. Asanteni sana kwa ukaribisho wenu. Baada ya kuteuliwa tu kuwa katibu mkuu, ofisi ya kwanza ambayo niliingia ilikuwa ni makao makuu ya chama, na pale nilizungumza na waandishi wa habari kuhusu vipaumbele vitano ambavyo leo naweza nikazungumzia kimoja au viwili utekelezaji wake, hatua ya kwenda mbele zaidi. Lakini baada ya kuingia ofisi ya makao makuu ya chama ambayo ndio ofisi niliyopewa wajibu, tukachukua likizo viongozi, kwa sababu tulikuwa kwenye mkiki mkiki wa miaka miwili ya Chadema ni msingi na uchaguzi wa ndani ya chama. Na mimi nilikwenda kijijini Mwanza. Kwa kweli nilikuwa nakusudia iwe ni likizo, lakini wenzangu wa Mwanza wakasema haiwezekani nikawa likizo nisiingie ofisi ya kanda ya chama ya kanda ya Victoria yenye mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza. Kwa hiyo ofisi yangu ya pili ya kuingia ikawa ni ofisi ya kanda ya Victoria kule Mwanza, na mnafahamu nini kilijiri baada ya hapo na misuko misuko ambayo ilitokea baada ya hapo. Lakini inawezekana umekuwa ni utamaduni sasa. Toka niteuliwe kuwa katibu mkuu, kila ninapokwenda polisi nao wanafuata, na leo nimekuja jimboni ofisini polisi nao wamefuata tena.
Wapo wanatusumbua.
Lakini mimi ujumbe wangu kwa polisi, sisi tumekuja na kauli mbiu ya no hate, no fear. Bila chuki, bila uoga. Hatutakuwa na chuki nao na wengine, lakini hatutakuwa na uoga nao na wengine wowote wanaotutisha. No hate, no fear. No fear, no hate. Kwa hiyo katika mwaka huu wa uchaguzi na mwaka huu wa mabadiliko na mwaka huu wa ukombozi, katika vile vipaumbele vitano vya kudai tume huru, vya kutafuta wagombea bora, vya kuwa na ilani bora, vya kujenga organization ya ushindi kupitia Chadema ni msingi, vya Chadema dijitali kutumia teknolojia kuhakikisha mabadiliko, katika vile vipaumbele vitano vyote tutakavyovitekeleza, kauli mbiu hii ya no hate no fear itakuwa mstari wa mbele sana, ili tuvifanye vyote bila uoga, bila chuki. No hate, no fear. No hate, no fear. No fear, no hate. Sasa hii kauli mbiu mimi huwa napenda na hii nawaambia polisi na wengine wanaotutisha, huwa napenda kuifupisha kwa maneno mawili tu yanawakilisha uwepo wetu kama Chadema kwenye bendera yetu, kwenye misingi yetu. Bendera hii ya Chadema ina rangi nne. Ina nyekundu, ina nyeupe, ina bluu bahari na ina nyeusi. Sasa kama huna chuki, manake una upendo. Bendera yetu hii ina rangi nyekundu kama ishara ya upendo kwa nchi yetu, kwa chama chetu, upendo miongoni mwetu, upendo kwa nchi yetu ambayo unazaa ushujaa, ujasiri. Tutapambana bila woga, bila hofu, kwa kuwa tunajua wapo wenzetu waliotangulia mbele ya haki, walimwaga damu kwa ajili ya taifa letu. Kwa heshima yao tutaendelea kuwa na upendo bila woga. No hate, no fear. No fear, no hate. Kwa hiyo tutakuwa na upendo kweli kweli, total love, hata kwa maadui zetu. Lakini upendo wetu sio ishara ya uoga, ni ishara ya ujasiri, ni ishara ya ushujaa. Kwa hiyo rangi ya kwanza nyekundu itatuongoza sana mwaka huu wa mapambano.
Rangi ya pili nyeupe hii tuliingiza kwenye bendera ya chama rangi hii tarehe 13 mwezi Agosti mwaka 2006 tulipozindua chama upya pale ukumbi wa PTA Temeke, na tuliiweka rangi hii nyekundu nyeupe kama ishara ya kwamba chama hiki katika mapambano ya kidemokrasia ya kuchukua dola tutatanguliza ukweli, uwazi, uadilifu na amani. Ukweli, uwazi, uadilifu na amani. Kwa hiyo rangi hii nyeupe tutasonga nayo mwaka huu wa uchaguzi, kwa sababu tutashinda uchaguzi huu kwa njia za amani, huku tukiwa na uadilifu mkubwa dhidi ya chama kilichoko madarakani na serikali yake ambayo kwa miaka mingi toka uhuru wamekuwa na sera ya ufisadi, sera ya kukosa utawala wa sheria na sera nyingine za namna hiyo. Sisi tutatanguliza uadilifu na tutashinda kwa amani. Peoples! Na nashukuru nayazungumza haya leo tarehe 12 mwezi Januari. Leo ni kumbukumbu ya mapinduzi kule Zanzibar, tarehe ya leo. Yaani hawa wana serikali ya mapinduzi kule Zanzibar, kwa maneno mengine wanatambua kwamba walifanya mapinduzi, walimwaga damu, lakini wanaihofia sana rangi nyekundu. Huku bara wanaongozwa na chama kinachoitwa Chama cha Mapinduzi, lakini wakisikia neno mapinduzi wanaogopa kweli kweli. Sisi mwaka huu wa uchaguzi huu utakuwa ni mwaka wa mapinduzi katika taifa letu. No hate, no fear. No fear, no hate. Peoples. Sasa nimemsikia Rais Magufuli, na hapa nazungumzia hiki kipaumbele chetu cha kudai tume huru. Nimemsikia Rais Magufuli akizungumza akiwa Zanzibar, akisema kwamba hatamani yale yaliyojirudia Zanzibar ya machafuko au sintomfahamu kwenye uchaguzi yajirudie tena, lakini akaishia hapo. Ujumbe wangu kwa Rais Magufuli na kwa serikali ni kwamba kama Rais Magufuli anamaanisha kweli aliyoyasema kwamba hatarajii yaliyotokea Zanzibar yatokee tena, sisi tulishasema tunataka tume huru, lakini rais amekuwa kimya. Kama anataka haya yasitokee, Rais Magufuli atangaze kupeleka bungeni muswada wa marekebisho ya katiba ya minimum reform kuwezesha kuwa na tume huru ya uchaguzi. Peoples! Kwa hili la tume huru hili la minimum reform, bunge linaanza kesho. Kesho vikao vya kamati za bunge tarehe 13 vinaanza, na bunge lenyewe lile plenary, lile bunge lenyewe linaanza tarehe 28. Sasa kwa sababu bunge linaanza tarehe 28, kamati za bunge zinaanza kesho. Rais amekwishasema hataki aliyojirudia Zanzibar yajirudie. Basi Watanzania wote kwa ujumla wake, taasisi za dini ziombee hili la tume huru, asasi za kiraia ziwaunganishe Watanzania, vyama vya siasa visonge mbele kwenye hili, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niagize tu wabunge wa Chadema kwa mstari wa mbele kwenye hili kwamba kuanzia leo wimbo wetu mpaka tarehe 28 ni tume huru, tume huru, tume huru, mpaka tupate tume huru ya uchaguzi katika taifa letu. Sasa kama bunge likaanza tarehe 28 ikawa hakujaletwa bungeni mswada kwa hati ya dharura au mswada kwa hati yoyote ile wa marekebisho ya katiba kuwezesha mambo makubwa kama matatu au manne. Moja, sasa ningetoa mwito kwa sababu kamati za bunge zinaanza kesho na bunge tarehe 13 na bunge linaanza tarehe 28, ajenda ya Watanzania ili tuhakikishe nchi yetu inaendelea kuwa na upendo, nchi yetu inaendelea kuwa na amani, ni tume huru ya uchaguzi ili Watanzania wapate viongozi wanaowataka. Sasa Nilisema niseme hili tu kabla ya kuingia ndani na viongozi ofisini, ila waandishi wa habari kama mna maswali, nitaomba nikaribishe maswali kwa waandishi, alafu mturuhusu tujibanebane sisi wenyewe huko ndani tuzungumze ya kwetu ya ndani ya ziada ya kimkakati siku ya leo. Kwa wanahabari kama kuna swali, nitaomba nikaribishe swali sasa. Karibu.
Mheshimiwa Mnyika, Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru, katika kujibu madai yenu ya kudai tume huru ya uchaguzi, amesema tume haipigi kura, wanaopiga kura ni wanachama, kwamba mmeshindwa kuwashawishi wanachama wawachague, mnataka kulilia tume huru ya uchaguzi. Mnadhani kwamba ni kweli hamna wanachama wa kuwafanya mshinde mpaka mlilie tume?
Sisi tuna wanachama wa kutuchagua wa kutosha. Unayoiona Kibamba ndio hiko hivyo maeneo mbalimbali ya nchi, kwa sababu wao hawana mtaji wa watu. Ndio maana waliwatumia watendaji wa manispaa kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa kuengua wagombea wote wa Chadema manispaa nzima ya Ubungo, jimbo zima la Kibamba na maeneo mbalimbali, kwa sababu wao ndio hawana watu. Na kwa sababu Bashiru amechokoza hili la kwamba hatuna watu, naomba niwakumbushe tu mkutano mkuu wa chama uliazimia kwamba tusitoe ushirikiano kwa viongozi wa serikali ya mitaa waliopandikizwa maeneo mbalimbali. Sasa nitoe agizo tu kwa chama kwamba ili tusitoe ushirikiano, kuna jambo la pili ambalo kamati kuu, mkutano mkuu umeazimia. Mkutano mkuu umeazimia kuwatangaza kwamba wale wenye viti wote na wajumbe wao waliokuwa wameteuliwa kupitia Chadema ndio watakuwa serikali kivuli katika mitaa mbalimbali, vijiji mbalimbali na vitongoji mbalimbali. Kwa hiyo vikao vianze sasa vya serikali hizi kivuli pamoja na wanachama kwenye matawi, kwenye misingi, ili kuweka mkakati wa kuwaonyesha kwamba sisi tuna watu, wao wana dola na utawala, lakini tutawashinda kwa nguvu ya umma, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Sasa kauli mbili, kauli ya Bashiru na kauli ya Magufuli ya jana, rais mheshimiwa sana, hizi kauli mbili zinagongana. Bashiru anasema sisi hatuna watu, ndio maana tunataka tume huru. Magufuli anasema yaliyotokea Zanzibar ya machafuko hataki tena yajirudie. Yale ya Zanzibar yalisababishwa na tume mbovu, mwenyekiti wa tume aliyeitwa Jecha kupindua matokeo kule Zanzibar. Kwa hiyo ni ushahidi ya Zanzibar na kwinginepo na serikali za mitaa na kwinginepo, ni ushahidi wa kwamba CCM hiyo anayosema Bashiru, CCM imeshapoteza uhalali wa kukubalika na watu, inawatumia wakina Jecha na watu kama hao. Sasa ili kusitokee watu kama wakina Jecha na wengineo, ndio maana tunataka marekebisho ya katiba ya mpito, tuwe na tume huru itakaoongozwa na watu huru, itakaokuwa na watumishi huru mpaka kwenye halmashauri, mpaka kwenye kata, watakaosimamia uchaguzi huru na wa haki, ili ridhaa ya wananchi ionekane kwenye sanduku la kura. Kuna swali lingine? Kama hakuna swali, ndugu zangu wanahabari, tunawashukuru sana kwa kushiriki na sisi siku ya leo. Tunawatakia heri sana na niwaombe sana wanahabari wote kwa ujumla wenu. Jambo hili la tume huru sio jambo la vyama peke yake, kwa sababu uongozi bora katika nchi ukipatikana, manufaa ya uongozi bora ni ya wote. Yanawakuta wanahabari kama Eric Kabendera aliyoko Segerea, niliyekwenda kumuona Segerea. Yanawakuta wanaharakati kama wakina Tito Magoti walioko Segerea. Yanawakuta wanasiasa kama Mheshimiwa Tundu Lissu walioko Ubelgiji. Yanamkuta kila Mtanzania kwa hali ngumu ya maisha kutokana na matatizo ya kiuongozi. Yanatutaka wote kwa pamoja kama Watanzania tuungane kutaka mabadiliko kwa kupatikana viongozi bora, na viongozi bora watapatikana sio tu kwa kupiga kura, bali pia kwa kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayotangaza matokeo halali. Na ndio maana ni ajenda hii ya kwanza ambayo tumeenda nayo kwa umuhimu huu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Peoples, no hate.
Sawa sawa.